Halo.
Habari.
Nzuri nzuri, habari yako?
Kwema tu. Karibu AJE Farms.
Ah, okay.
Ndio.
Asante bwana. Mimi ni mfugaji.
Sawa.
Niko Mbeya.
Au uko Mbeya?
Mbeya lakini tuseme sasa hivi Songwe, maeneo fulani ya Mkwajuni kama mnavyosikia.
Okay, Songwe napajua lakini Mkwajuni bado.
Ah, okay.
Eneo la mjini.
Nilitembelea kwenye mtandao,
Sawa.
kwa hii namba nilichukua kwenye mtandao.
Sawa sawa. Hapo base koje za hapo Songwe ni chief product ni nini hapo kwa zao tuseme ili hapa kubwa sana watu wanalima hapo?
Kwa ajili ya
Zao kwa ajili ya chakula mfano au kwa ajili ya biashara.
Hapa of course ndio wilaya mpya mpya hizi, kwa mahitaji ni mengi pia.
Zao ambalo linalimwa na wakulima wengi walio wengi
Hapa zao kubwa ufuta.
Au ufuta, eh? Ambao unanunuliwa kwenye stakabadhi ghalani kwa serikali.
Saizi wananunua, saizi wameanza kuuza kwa stakabadhi ghalani.
Ambao msimu wa mavuno unakuwa lini?
Msimu wa mavuno ni kuanzia mwezi Aprili.
Mwezi wa nne. Na bei tuseme mara nyingi sana elekezi serikali inaangukia kwenye shilingi ngapi? Bei inakuwa kwenye
Kwa kilo inaendaga mpaka 2,500 mpaka 3,000.
2,500, 3,000 kwa kilo moja. Ina maana hapo mtaani hakuna mtu anayenunua. Sasa hivi mfano serikali inaendelea kununua au mpaka inafungua nani wakati wa msimu mwezi wa nne?
Kama saizi hamna ufuta uliobaki, wote umeshanunuliwa.
Ishauzwa wote.
Yaani wote wameshanunuliwa.
Okay, sawa sawa, lakini wakati wa msimu ni mwezi wa nne na bei inakuwa 2,500 mpaka 3,000.
Mpaka 3,500. Sasa unajua kwenye stakabadhi ghalani, yani trend inavyoonyesha, minada ile ya kwanza ndio inakuwa iko vizuri zaidi. Kwa sababu masoko kwa mfano huku, kwa sababu kwanza unatakiwa uangalie sehemu wanazolima ufuta.
Sawa sawa.
Kama huku Songwe na Lindi, Mtwara huko
Okay.
na I think hapa katikati Morogoro, lakini Morogoro hapo nalimalima kidogo. Kwa hiyo unachoangalia
Na pwani kidogo hii, pwani kanda wa pwani.
kwa huku unachoangalia ni kwamba sehemu ambapo manunuzi yanaanza obviously panakuwaga na bei kubwa zaidi.
Okay.
Kwa huku sisi huku Songwe ndo watu wanaoanza kuvuna ufuta mapema kuliko mikoa mingine yoyote.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo hata soko la kwanza linakuwaga huku.
Soko la kwanza inakuwa huko. Kwa hiyo kama makampuni yote makubwa of course kupitia serikalini yanakwenda serikalini kwenye, kwa hiyo wananunua kwa bei ya juu zaidi.
Ya. Watu wanatumia ule mfumo wa nini sijui tips nini wanaitaga ule. Kuna mfumo fulani wa mtandao moja kwa moja na bei inaonekana moja kwa moja mtandao.
Okay. Ndio umeileta ile kwamba ukipeleka ukiweka kwenye nani pia kwenye mzani inasoma moja kwa moja kilo zako kule, sio kwenye mtandao. Inakuwa imeunganishwa na
Hata nani hata wanavyoshindanishiwa wale wazabu wanaonunua
mnakuwa mnaona.
naona pale pale kwenye mtandao.
Okay, sawa sawa.
Kwa maana yake ile soko la kwanza mnaonaga linakuwa zuri zaidi kuliko masoko mengine. Obviously bei inakuwa ni nzuri tofauti na zamani watu walivyokuwa wanauza kwa mandoo manini.
Zamani walikuwa wanauza ufuta huko mandoo mtaani mtaani.
Mtaani mtaani of course wanaruhusu kununua mtaani kama mtaani. Ukishanunua maanake unapeleka sasa kwenye chama.
Kwenye chama, sawa sawa.
Kwenye chama sasa ndo mzigo unaenda ghalani. Mradi usitoke tu ndani ya wilaya. Kwa hiyo unaruhusiwa kununua hata kama wewe sio mkulima. The beginning pale unaweza ukaukusanya, sababu inawezekana umewasaidia wakulima kwenye miundombinu tofauti, labda madawa nini na nini, obviously mtu atakuuzia. Kwa hiyo wewe unaweza ukanunua afu baadaye ukapata ile kile cha juu.
Okay, ukapata faida kidogo biashara.
Ya. Of course na bei ina faida kubwa tu kama utanunua mapema.
Zipo kama utaanza kuwatembelea wakulima kuanzia mwezi wa pili wa tatu, unapata tu ufuta wa kutosha, kwa sababu mwingine haamini kuuza kwenye kilo.
Mwingine aamini kwenye kilo, anaamini kwenye ndoo.
Hapo pia kuna mwingine haamini kusubiri hela, kwamba eti umeuza leo eti nisubiri hela hizo mpaka kesho jioni.
Anataka hela leo leo ya kununua mboga leo leo.
Mtu anataka keshi hapo hapo.
Nataka keshi hapa hapo. Hii stakabadhi hiyo mfumo wa hizo stakabadhi ghalani unadhani imewasaidia watu wengi sana tofauti na zamani, kwamba labda wanapata kulipwa kwa wakati, watu wanapenda sana, hawapendi tena hii njia magendo, wanaenda moja kwa moja ghalani.
Mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mkulima una faida moja kwa moja.
Una faida.
Kwa sababu mkulima halipi chochote, halipi ushuru, halipi makato yoyote, hata mifuko kipindi una mfuta wako unaujaza, mifuko unapewa.
Okay. Okay. Unapewa bure.
Kwa sababu inakuwa mifuko tayari ambayo tayari ina stika zake kwa ajili ya nani hiyo brand.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo unasema amenihitaji mifuko labda 30 kwa ajili ya kwenda kupaki.
Okay.
Kwa sababu kila mfuko unapakiwa kwa kilo 50 50, I think so, yeah.
Kwa hiyo tuseme nisemee unaenda unaomba mifuko kwenye hiyo ghala lenyewe la serikali, wanakupa mifuko unaenda nayo nyumbani.
Kunakuwa na vyama.
Kunakuwa na vyama vya ushirika.
Vyama vya ushirika.
Sasa vile vyama unafanyaje? Yaani unapeleka mpaka pale pale, unapakia pale pale kwenye chama chenyewe.
Wanapakia, wewe unapakia kwako. Vile vyama vinakuwa vina maghala, yani labda chama fulani ghala lake liko sehemu fulani. Kwa hiyo maana yake wewe ufuta unaupeleka mpaka ghalani.
Okay.
Unaweka pale ghala. Kwa hiyo siku ya utakapopigwa mnada, unapigwa mnada ambao kwa bidhaa iliyopo ndani ya ghala. Kwa mfano wakisema leo tunanunua 3600, kwa hiyo maana yake ufuta wote kwenye maghala yote utanunuliwa kwa 3600.
Okay.
Kwa vyama vyote, hata kama uliuzia chama fulani au ulilipa chama fulani chama fulani, maana yake lakini wanapopiga mnada wanapiga mnada kwa wilaya nzima.
Aha. Sasa
yeah, kwamba leo ni mnada, maana yake utakiwa ufuta uingie mpaka mnada uishi.
Utakiwa ufuta uingie kupokelewa mpaka mnada umeisha. Sasa mimi najadili hapa kitendo cha ule mnada wenyewe kinapokuwa kinafanyika. Ina maana inakuwa ni mfumo minada tuliozoea mingine, kwa mfano mtu ana mnada wa nyumba unakuta wanaanzia 2,000, 3,000 mpaka inaenda milioni, yani au inakuwa ni namna gani huo mnada unaosema?
Sasa hizi bwana mnada ni kama hivyo. Ndio maana wanasema, lakini sasa hizi kuna huo mfumo wanaita sijui nini, sijajua masuala ya ushirika sana. Lakini kuna mfumo unakuwa pale pale unaonyeshwa, yani una display pale pale kwamba mwingine, yani mfanyabiashara mmoja anasema 3,000 pale pale ina display 3,000, mwingine ngapi, mwisho wa siku anachaguliwa mwenye bei fulani.
Mnakuwa na nyinyi sasa wauzaji mnakuwa mko pale wakulima, mnaona kwenye mfumo wa kompyuta, mnaona kwenye huo mfumo wazi.
Mnaona.
Sasa wale ambao wananunua kwenye masoko ya kimataifa wanasema okay, 2,000, 3,000, elfu ngapi, inapanda mpaka yule wa mwisho mnaona, na kwa wengine hawezi kumpandilia huyo ndiye ameshinda nani uzabuni, ananunua siku hiyo.
Na saizi sio ile ya kwenye bahasha, tofauti na miaka ya zamani watu wanakuja wanaweka bahasha kwenye sanduku. Zinachaguliwa bahasha pale, zinafunguliwa. Hii hapana, saizi ni mfumo moja kwa moja.
Mnaona wazi. Sasa Anaishinda na anachukua ule ufuta kwa muda huo.
Mnaona wazi. Anachukua ufuta kwa muda huo.
Kitendo kile ambacho ulikuwa unasemea kwamba utabidi uombe mifuko, ile chama cha ushirika kinafanya kwenye ngazi mpaka kwa mkulima mwenyewe, au unaenda kwenye hiyo chama? Sasa hiyo hatua ya chama cha ushirika na mkulima hapo na namna unavyopakiliwa kupelekwa ghalani, hapo ndo sijakuelewa uzuri.
Hiyo ni nani? Ni ananunua, analipa mnunuzi.
Sorry?
Analipa mnunuzi.
Analipa mnunuzi. Nazungumzia mkulima, nimevuna ufuta leo. Sasa nataka niuze, yaani kama hivyo kupeleka kwenye hiyo chama cha ushirika. Mifuko nachukua kwenye chama cha ushirika ambacho kipo labda kwenye kata, labda ngazi ya kata au ya kijiji, au inakuwaje? Yaani mkulima na chama cha ushirika alafu kufika ghalani. Hapa hii hatua hii.
Hapo ndio maana kwamba Wakulima wote wanatakiwa wajiunge kwenye hivyo vyama,
Okay, vya ushirika. Sawa sawa.
anakuwa ni mwanachama.
Okay.
Maanake kama wewe hauna sio mwanachama, maanake utamtumia mtu.
Okay, sawa sawa.
Utamtumia mtu, ukishamtumia mtu basi wewe utapima hata kabla, maana wanakuja kupima hata pale pale nyumbani kwako.
Okay, chama.
Maana hata kile chama kinapopata mzigo mkubwa ndio kinapata kamisheni kubwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo hata wakisikia unaufuta pale nyumbani, wanakuja wenyewe pale pale nyumbani, mnapima nao, wanausafisha pale pale nyumbani,
Mhm. Okay. Wanakuja na mifuko. Wanakuja na mifuko.
wanakuja na mifuko, mnapima na mizani pale pale,
Okay.
baadaye wenyewe kuna gari linabeba,
Okay.
linapeleka mpaka ghalani.
Ah. Okay. Kwa hiyo baada hapo mnaambiwa tarehe ya mnada.
Baada ya hapo utaambiwa labda mnada tarehe 30.
Okay.
Inategemea sasa na wingi wa mzigo ulivyokusanywa.
Okay, sawa sawa.
Tarehe 30. Kwa hiyo tarehe 30 labda mnada utafanyika labda kata A. Kwa unakuta labda wakulima baadhi wanaenda kushuhudia mnada unafanyikaje.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo ukishaambiwa tu kilo 3,000, kwa hiyo unachukua zile kilo zako ulizouzia pale nyumbani ambazo ulijua kabisa ufuta wangu na kilo jumla kilo 500, kwa hiyo unazidisha kwa hiyo bei.
Kwa hiyo Mara 3,000.
Basi
Oh, okay.
inaingia kama ilivyo, hutaki kukata chochote kile.
Inaingia wakati ushuru wakati yote inaingizwa kwenye nani, pengine akaunti yako ya benki, M-Pesa ama Tigo Pesa, ama unakuwa umesha submit account tayari.
Wameingia na wanafanya obvious na CRDB.
Aha, wana mkataba na CRDB.
Yeah.
Kwa hiyo wanaingizwa kwenye akaunti yako ya CRDB. Bila shaka wakati wanatoa mazao yako pale nyumbani pale, wanakuwa wamekuachia karatasi yoyote ya kuonesha kwamba wewe kilo zako tulizochukua ni kadhaa, chama chenyewe.
Wanaingiza.
Okay. Wanakuachia kama karatasi, sio ya kukabidhi huo mzigo.
Yeah. Yeah.
Nashukuru sana kwa kweli, hiyo ni elimu nzuri sana kwa sababu ukanda huo nadhani ndio unalima ufuta kwa wingi sana Songwe, na naamini watu wengi watakuwa na interest ya kuja pengine wafanya biashara kwa kuweza kuangalia hizo fursa kama unavyosema, kama huu mfumo umesaidia sana wakulima nilivyokuelewa, tofauti na zamani watu wanavuna kwenye ndoo na nini, na unastawi vizuri tu. Kwa mfano mtu kwa ekari moja huko Songwe anaweza akavuna kama kiasi gani? Tuseme mtu amelima vizuri sasa, standard nzuri.
Of course kilimo cha ufuta ni unajua ni vidude vidogo vidogo sana. Lakini kwa wastani ukisoma vitabu, ukisoma nini, unaambiwa labda debe 20, 25.
Kwenye ekari moja. Okay.
Ambayo wastani wa debe ya ufuta inaenda kwenye kilo 12 mpaka 16 katikati
12 mpaka 16 debe moja. Alafu kupata kilo tuseme mpata debe 20, almost utakuwa na kilo kama 200 tuseme, robo tani katika ekari moja unaweza ukaipata kilo 250.
debe moja wastani.
Hapo nimekuelewa uzuri. Asante sana kwa kweli. Changamoto, kuna kipindi wanasema mvua zimenyesha nyingi zimeharibu ufuta. Hiyo imekuwa ni changamoto kwa huko Songwe.
Yeah, of course ufuta upendi sana, hasa hasa ukishaanza kuweka maua, haupendi sana mvua nyingi,
Okay.
kwa sababu ukianza maua afu mvua zikaja, maanake maua yanadondoka, kwa maanake hamna tena tunda.
Hapo ndio hatua muhimu sana. Critically, matumizi ya madawa, nimesikia ukisema watu wengine wanachukua mikopo kwa ajili ya mbolea, madawa yanatumika mengi sana. Kwa mfano kwa ekari moja mtu atakiwa kutumia labda madawa mengi kilo moja na
Kuna ideology ambayo wilaya yetu inakata kama ina tarafa mbili,
Okay.
na tarafa ya Songwe na tarafa ya Kwimba.
Sawa sawa.
Lakini tarafa moja ni tarafa ambayo imepitiwa na bonde la Ufa.
Sawa.
Kwa majority ya wakulima wa kule wana ignore sana matumizi ya mbolea.
Iko na rutuba hiyo bonde la ufa hiyo. Kwa hiyo kuna rutuba ya kutosha.
Kwa wenyewe miaka yote wanang'aniaga, hata mahindi hawawekagi mbolea.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo wenyewe wanacho ni kulima na kupalilia basi, lakini au kupiga wadudu basi, lakini mbolea is not an issue kwa.
Kwa hiyo unakuta matumizi ya madawa ni kidogo sana. Unakuta gharama za uendeshaji wa mfano ekari moja ziko chini sana, kwa sababu na maana hanunui mbolea, madawa labda anapiga kwenye hatua zile ya kudhibiti tu wadudu, na hasa pengine hivyo ndio gharama pekee za palizi kidogo basi, tofauti na mtu anayelima nyanya pengine.
Yeah.
Okay. Na gharama ya hao wadudu wanakwenda kwenye hatua yote kuanzia labda ndo umepanda hatua ya kuota mpaka nini maua au inakuwaje? Au kuna kipindi maalum ambao unasema kwamba hapa
Wadudu wanashambulia zaidi baada ya kutengeneza zile poti.
Zile pollen kwanza kutengeneza kwanza kama vile kuchanua maua, sio?
Poti zile shata zile zinazobana mbegu ndani zile. Sababu zina tabia, wadudu wana tabia kutoboa.
Wanazitoboa.
Sasa wakitoboa wanaliozesha lile.
Wanaliwezesha lile nani lenyewe lile ambalo lingetengeneza mazao, sio?
Ambalo linafunga, lina kama tunasema kama bahasha, linafunga zile ufuta sasa ndani yake.
Okay, sawa sawa.
Sasa wadudu wakishaingia, funza wakishaingia, manake ameshaharibu kila kitu, hamna chochote.
Hawendi popote. Asante sana. Wakati tunahitimisha sasa hapa, ina maana tangu nimepanda mpaka kuvuna inachukua muda gani?
Okay. Almost 3 months.
Ni kama miezi 3 kama ya nyanya sasa.
Yeah, the same nyanya, lakini in general obviously mimi na siku zote huwa nasema horticulture ni tofauti na cash crop au food crop.
Okay, kwa nini?
Horticulture inalipa zaidi kuliko hii. Sawa. Sawa, horticulture unatumia madawa mengi nini nini nini, lakini horticulture kama utalima kutokana na season na ukaangalia soko kitu gani kinahitajika sokoni, mimi naamini siku zote horticulture iko vizuri zaidi.
Okay. Kwa hiyo kama ningekuwa nimeweka kwenye mzani kati ya nyanya na ufuta, kwako wewe ungechagua nyanya pengine kama unalima kwa kufuata soko mfano nani, sio?
Ni nyanya, ni nyanya, ni nyanya.
Okay, sawa sawa. Shukrani sana kwa
Of course nina experience ya hivyo vitu.
umefanya.
Yaani na experience ndio maana unaweza kuona naongea katika mazingira fulani.
Nakusikia kwa sababu hata unaniambia kilo kadhaa, yani hizo mtu hawezi kuwa amezipata kwa kukaa. Unaambia debe kadhaa, utavuna baada ya muda gani, kuna point utapuliza dawa. Haya yote najua hawezi kuja bila uzoefu, najua. Wewe utakuwa ni mdau wetu muhimu sana huko Songwe.
Yeah.
Na vipi, unajali namba yako pia tukiweza kuwagaia watu wengine ambao wangependa pengine kutembelea Songwe kwa ajili ya uwekezaji au kwa namna yote ile. Aje Farms ndio mashamba yanayotembea. Kwa hiyo tumekuwa tukitembea mikoa ya karibu yote Tanzania, lakini watu wengi wanakuja kwetu kama Information Resource Center, wanakuja kupata taarifa nyingi za kuhusiana na kilimo na ufugaji kwetu. Nataka kuwekeza Songwe, nipe ABCDs kuhusu Songwe. Unaona, nataka kufanya kitu fulani kwenye kilimo au ufugaji, nipe ABCDs. Kwa hiyo tumekuwa kama vile Information Resource Center. Kwa hiyo na sisi of course hatufanyi kazi peke yetu, tunategemea kufanya kazi na watu kama wewe ambao mko field moja kwa moja na mnaona kinachotokea. Kwa hiyo mkileta taarifa inakuwa ni taarifa ambayo ni halisi.
Yeah, okay. Lakini kwa saizi niko tena, nilirudi tena SUA, niko masomoni tena.
Okay. Upo masomoni tena.
Yeah.
Da, ni tamani kama ungekuwa online tukaweza, naamini itakuwa hivyo ukiwa WhatsApp. Naamini kwa Koesa ni tunatengeneza kitu kama tunatengeneza sasa hivi application ama tovuti mobile app ambao tutaweka trainers wa aina yako, yani kwamba unaweza kawa independent trainer ambao watu wanaweza kaja pale kwenye ile nini wakauliza, ukawapa ABCDs kuhusu hiki, wakafanya consultation ukawapa, unafahamu.
Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo tunatengeneza hii mobile app ambayo tunataka kuhakikisha kwamba tuna recruit watu wote ambao tayari na maarifa katika hiyo field, ni wataalam na uzoefu. Kwa hiyo mnaweza mkatoa consultation kwa watu wengi ambao wanataka kuenda kuwekeza kwenye hiyo field maalum. Kwa hiyo nadhani namba yako naiweka kwenye white list, Ili tutafute mara kwa mara tuweze kuzungumza, na ikifika hiyo application ikiwa tayari, basi nitaomba unakuwa na we na space yako pale, mtu anaweza kafika pale akaomba pengine kupata ushauri. Yaani ushauri ni kitu muhimu sana kwa sababu watu wanakilipia.
Yaani kwenye hilo bosi wangu usihofu.
Ni sawa sawa.
Kwanza mimi nimeanza kazi kuanzia field, kwa hiyo I know from the grassroots kwamba huko chini kuna nini.
Okay. From the grassroots level, sawa sawa.
Yeah, kutoka kwenye maafisa ugani huko nimezunguka sana. I know, najua kulima. Mimi mwenyewe nimelima. Kwa hiyo hata hiki ninachoongea sio kwamba labda ni kwa sababu ni afisa. Yaani nachoongea kwa sababu nimelima ufuta almost season kama tatu.
Okay.
Yeah, na ilikuwa sio kipindi cha stakabadhi ghalani, ilikuwa kipindi hicho ambacho stakabadhi ghalani ilikuwa ipo.
Sawa sawa. Kwa hiyo umepitia vipindi vyote.
Yeah, kwa hiyo ninajua kila kitu na hata mabadiliko baadhi ya vijiji nilivifanya kwa sababu mimi obvious mimi sikusomaga kilimo, somaga pure mifugo.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu nina tabia ya kufuatilia. Kwa hiyo nilivyotoka Dar es Salaam nimeletwa huku, nikaanza kusema mbona watu wanalima sana ufuta, wanalima michicha. Unajua ufuta ukiwa mdogo unakuwa kama mchicha mchicha.
Kama mchicha. Mbona watu wamepanda eka 20 mchicha tu bwana. Nini sasa?
Nikasema mbona watu wanalima sana michicha inakuwaje? Watu wakasema sio mchicha ni ufuta.
Sasa. Sawa sawa.
Bahati mbaya nikawa nimekaa, mtu akaja, bwana afisa, ninakodisha shamba eka 7. Nikamwambia shingapi? Akaniambia 30,000 eka moja. Mimi nikashtuka, unajua umetoka Dar es Salaam.
Sasa ni kama bure yani.
Yaani mtu hata kama huna hela lakini mtu akikwambia eka 30,000 unashtuka, mbona hela ndogo sana, hata kama huna mfukoni.
Sawa sawa. Sawa sawa, ni kweli.
Nikasema basi nipe. Nikachukua hiyo nikampa 210,000, basi mzigo umefika. Nikaanza nikalima. Obviously niliperform vizuri kuliko mkulima yote kwenye hicho kijiji.
Wow, kutoka kwenye mchicha kuita ufuta ni mchicha mpaka unakuwa mkulima bora.
Yeah.
Ni kwa sababu
Yaani niliperform kwa sababu nilichokifanya nikamfuata afisa ugani ambaye ni kilimo kabisa. Nikamwambia bwana, mimi nataka nilime ufuta, kuna nini na nini. Nikatoka nikaenda Uyole, kwa sababu kutoka huku kwenda Uyole sio mbali.
Sawa sawa.
Nikaenda Mati Uyole pale, nikakutana na mtu akanipa direction, akanipa na
Okay.
nikaingia kwenye Google, nikagoogle, nikasoma ni sentimita sijui nini na nini. Kwa hiyo mimi nilitengeneza kamba yenye vitambaa, nikaanza kupanda kwa ufuta ule naweka kwenye kitambaa.
Sawa sawa.
Yaani sitaki hata space nipoteze.
Okay.
Ikafika msimu wa kupiga dawa, walikuwa wapigagi dawa kabisa. Yaani wa kwanza walikuwa hawajui dawa, bora hata miaka hii kidogo wanajua jua matumizi ya madawa ya viuatilifu.
Sawa sawa.
Kipindi hicho walikuwa hawajui kabisa. Wakakopa. Ikafika kuuza, nikamwambia msiuze kwenye madebe, tutaenda kuuza Mbeya. Kipindi hicho tunasafirisha kupeleka Mbeya maeneo ya viwanda vya TBL kule, kuna muhindi mmoja alikuwa ananunua.
Sawa sawa.
Nikawakusanya wakulima wale, nikawapakiza kwenye fuso, tukaenda kuuzia kule kwenye kilo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Ukawa mleta mabadiliko kwa ufupi ni pale kijijini. Ukawa mwana mapinduzi. Sasa na hiyo ndio tabia ya kiongozi. Ukienda mahali unapasoma alafu unapabadilisha. Na hiyo ndio maana ya elimu hasa. Unaona elimu
Kwa hiyo hata leo nimeondoka huko chini, nimeondoka. Lakini watu wanaamini kwamba yani mimi ni mkulima, yani ukiachana na kazi yangu, lakini wanajuaga mimi ni mkulima, sijui nimetokea wapi.
Kwenye yaani unajua sasa hujatokea Dar es Salaam, umetokea Katavi huko mahali ambapo
Akasema jamaa Mkinga nini, mbona ametokea Makete, ametokea wapi?
umetokea sehemu ambao wanalima kuanzia wadogo. Kumbe hamna, umetokea mjini. Ila hii issue nafikiri ni mindset. Akili yako ni chini namna gani?
Yani mindset.
Sasa
Hata hivi nimekaa nani Morogoro. Nikakutana na mdau mmoja nikamwambia bwana, mimi of course niko level ya masters sasa hivi. Ndio nimeshamaliza course work, nimerudi tu likizo sasa hivi, ila Novemba narudi tena kwa ajili ya research.
Okay. Okay, sawa sawa. Hongera sana.
Lakini nikutana na mdau nikamwambia bwana,
Hongera sana.
Sasa mimi nimekaa hapa nitafutie sehemu nilime, hata nataka kulima nyanya za masika ndio zina hela.
Sawa sawa.
Kwa hata sasa hizi napiga mark time na nafikiria mwezi wa 11 wa 12 talima nyanya Morogoro hizi za msimu wa mvua.
Okay, sawa sawa.
Tembea nazo.
Jambo zuri. Kwenye ufuta bwana, kuna kitu ambacho tumekiacha pende. Ilikuwa ni kuna aina mbegu fulani ambayo ulisema hizi na hii ndio watu nakubali, au mnachukua tu mbegu yoyote ile inapandwa?
Mbegu ziko za aina tatu mimi ambazo nina experience nazo. Kuna wanazicategorize kutokana na aina ya zile pots zile zinazobeba zile mbegu zake ndani.
Sawa sawa.
Kuna zingine wanaziita bomba sita, zingine bomba nne. Nyingine bomba sita ndio hiyo Lindi namba 2 kama unayo umegusia.
Okay. Lindi namba 2, sawa sawa.
Lindi namba 2. Alafu kuna hiyo nyingine inakuwa ni wanaita kuna naliendele. Of course, yani naliendele na hiyo bomba sita kama zinaelekeana elekeana, sema katika ustawi hiyo naliendele inakuwa zaidi juu.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuseme watu wana prefer nini? Tuseme shambani ambao naimili hali ya mazingira inaenda vizuri, lakini pia ukienda sokoni pia haikuangushi.
Kwenye soko wachagui. Kwenye soko wenyewe wanataka tu mzigo.
Ufuta ufuta.
Sije kuona kuna sorting. Yani sorting, sije kuona sorting ya kusema mimi nahitaji labda naliendele au mimi nahitaji Lindi namba 4 au mimi nahitaji bomba 4, hamna. Yaani kwenye soko, kwa sababu hata kwenye mashamba yetu haya yalivyo, sio mashamba ya mbegu, ni mashamba ambayo hapa amelima hapo. Kwa hiyo kwenye pollination unapata chochote kile ambacho kinakuja
Inatokea tu. Sawa sawa. Ni sawa sawa. Okay, kwa hiyo hamna issue ya kusema kwamba niko limited kulima aina fulani kwa sababu aina yoyote utakaolima itakulipa.
Pia unaangalia na aina ya udongo.
Okay.
Kwenye udongo wa mfinyanzi mfinyanzi hivi Lindi ina nani vizuri sana, ina perform vizuri sana.
Lindi inafanya vizuri zaidi mfinyanzi.
Unajua mfinyanzi, alafu ukapata mfinyanzi ule ambao ukajikuta hata kama ukija hiyo imefunga tayari chini, manake jua lipenetrate kwenye haipunguzi unyevunyevu wa chini. Huwa ina perform vizuri sana.
Ina perform vizuri. Kuna issue ya mbolea kiongozi, umezungumzia mbolea nani, mbolea hamna kwa bonde la ufa lile pale, lakini tuna hii madawa kwa wastani unadhani mtu atakayetumia kama shilingi ngapi labda kwa madawa ile kupulizia madawa wadudu?
Madawa obvious mimi naona yani kwenye kilimo kama vitu vyote vitakuwa constant, manake hali ya hewa itakuwa nzuri.
Kwa ufuta
Mimi naonaga kwenye kilimo hamnaga hasara.
Okay.
Kama hali ya hewa itakuwa iko vizuri.
Naweza nikahitaji kutumia mfano kwenye hali ya wastani ile other factors zikiwa constant ziko vizuri, hali tuseme hamna mabadiliko ya tabia nchi, tunaofikiria wadudu hawajaja wengi, naweza nikatumia labda 100,000 kwa bajeti ya dawa tu peke yake.
Ya, kwa bajeti ya dawa kwenye eka moja?
Eka moja upande wa ufuta ya.
Eka 100,000 ni nyingi sana.
Yaweza kwenda kwenye ngapi? Pengine kwa uchache tuseme au kwa wastani.
Kwa wastani, kwa sababu hapo unapiga labda unachukua dawa ya wadudu labda ya lita 1. Dawa ya wadudu ya lita 1 unaweza kushangaa lita 1 ina milizi 1000.
Sawa sawa.
Milizi 1000 manake unakuta pampu moja inachukua milizi labda tuchukulie milizi 40. Kwa milizi 40 hapo ni almost ni pampu kama una pampu kama 20. Sasa pampu 20 mzee tumepiga vya kutosha.
Okay, sawa sawa. Au umepiga za kutosha, yeah. Sawa sawa.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake.
Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.